Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa daraja, ujenzi wa daraja la Nkongore awamu ya kwanza umetekelezwa kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 21/22. Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia fedha za maendeleo za mfuko wa barabara kutoka serikali kuu. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 25 mwezi wa 3 2022 chini ya mkandarasi mzawa ambaye ni Kanana MS Kanana Logistics Company Limited. Gharama za mradi. Mradi wa ujenzi wa daraja umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 684 257 112 bila senti kutoka serikali kuu, ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi ambapo fedha zote zilipokelewa na kutumika. Awamu ya pili tumepanga kutumia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 60 katika kukamilisha kazi zilizobakia kwenye awamu ya kwanza ya ujenzi. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi imekamilika ambapo kazi zote zilizopangwa kufanyika zimetekelezwa ikiwemo uandaaji wa eneo la kazi, uchimbaji wa eneo na ulipuaji wa miamba, umwagaji wa zege la jamvi la kitako, usukaji wa nondo za kitako, uwekaji wa kifusi kwenye maingilio ya daraja hadi kufikia usawa wa deki, kufungua barabara kilomita 2 kwa kiwango cha udongo na kuweka gabioni awamu ya kwanza. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, wakati wa ujenzi wa mradi ulitoa ajira kwa wananchi wa maeneo jirani. Daraja hili pia limerahisisha huduma ya usafiri kwa wananchi kuweza kufikia shughuli za uzalishaji mali na huduma za jamii kwa wakazi wa kata za Ketale, Mkende na maeneo mengine ya halmashauri ya mji wa Tarime. Daraja pia limeondoa hali hatarishi ya ajali za majini zilizokuwa zinawakabili wananchi na hasa watoto wa shule. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, pamoja na hiyo tulikuwa na mkakati wa kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji. Halmashauri katika kutimiza adhima ya upandaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji imepanda jumla miti 870 kuzunguka eneo la daraja la Nkongore. Aidha, aina ya miti iliyopandwa ni chapa bunduki ambayo ni rafiki na vyanzo vya maji. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, TARURA wilaya ya Tarime inathamini sana na kutoa shukrani za dhati kwa serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa daraja hili, kuendelea kutenga fedha za ujenzi wa daraja kadiri tunavyoendelea kuomba kwenye bajeti. Kwa heshima na taadhima na kukaribisha ukague na kutuwekea jiwe la msingi katika
Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kukagua, kujionea na kutembelea mradi wetu husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la ukaguzi ikiwa ni pamoja na kuangalia ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika sambamba na kujiridhisha kupitia kuhakiki vipimo mbalimbali. Lakini pia tumeenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo pamoja na uhalisia wa mradi. Toshe kusema nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuendelea kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Kwa hakika, kwa namna ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tunaiona, mama anaupiga mwingi makofi mengi sana kwake. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii pia kuambia baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, Mwenge wa Uhuru kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hakuna shida yoyote. Sambamba na ukaguzi, tunaamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi bado unaendelea, hii imekamilika phase 1. Tunachosisitiza wakati phase 2 tunajiandaa nayo, tuzingatie ubora na viwango vilivyozingatiwa. Zipo sehemu ambazo Mwenge wa Uhuru umehoji na tayari tumepewa maelekezo ya namna ya utekelezaji kwa hatua ya pili ya mradi ili mradi uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi kwa maslahi ya wanatarime hao ambao tunaona. Tunaamini kupitia mradi huu utakuwa ni kiungo muhimu cha wananchi kuweza kutumia katika harakati za usafiri na usafirishaji pamoja na kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Kwa mapenzi hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba msimamie kwa dhati mradi uende kukamilika, fedha iliyobakia itumike vizuri, lakini pia mradi wetu uwe na kiwango na ubora ili kuleta tija na afya kwa maslahi ya Wanatarime mjini. Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada kusema hayo, pia kwa upande wa chini huko tumeona uhifadhi wa mazingira umefanyika, lakini bado hujatosha kutokana na nature ya ardhi na maeneo ambavyo yapo. Mwenge wa Uhuru pia unaelekeza tuendelee kupanda nyasi pamoja na miti ili kuhakikisha tunaendelea kuilinda na kuhifadhi mazingira sambamba na mradi wetu ili uendelee kukua kwa muda mrefu zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa miti na nyasi ni agizo, tunaomba utekelezaji ufanyike mara moja. Na baada ya kupanda programu hiyo, tunaomba picha pia ili tujiridhishe kama agizo hilo limefanyika baada ya siku 4 kutoka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema kwa mapenzi ya dhati tulionao na kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini, tunayo kila sababu ya kuunga mkono kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika ili uende kuwasaidia wananchi wapendwa ambao tunaona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho nimalizie kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV, Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.